Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya klabu ya Simba kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho barani Afrika, Simba waliondolewa na klabu ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini. Baada ya mchezo wa kwanza uliocheza Benjamin William Mkapa, Simba wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini mchezo wa marudiano Orlando wakaweza kuwaraza Simba kwa goli 1-0, na baadaye kwenye mikwaju ya penalty Orlando wakaweza kufanikiwa kupita wakifanikiwa kufunga penalti 4 wakikosa moja pekee, huku Simba wakikosa penalti 2. Sasa juu ya suala ambalo linaendelea hivi sasa ni je, kocha Pablo Franco ataendelea kuwemo ndani ya kikosi hicho cha Simba? Moja ya taarifa ambazo zilikuwa zikisagaa kwa siku ya leo pia ni kuhusiana na klabu ya Simba kutaka kuvunja mkataba wa kocha huyo Pablo Franco baada ya kushindwa kuifikisha klabu ya Simba hatua ya nusu fainali kama ambavyo mkataba wake ulikuwa unaongea, kwani Simba na Pablo waliingia mkataba uko hivi kwamba Pablo aifikishe klabu hiyo hatua ya nusu fainali, kama basi akishindwa huko basi aifikishe klabu ya Simba hata upande wa ligi waweze kuchukua kikombe, swala ambalo upande wa Pablo Franco limekuwa ni gumu. Kufika hatua ya nusu fainali upande wa kombe la shirikisho barani Afrika hajaweza kufanikiwa, lakini pia huku upande wa pili kombe la ligi mambo yanaonekana kuwa magumu zaidi, pointi 13 mpaka sasa, na bado mchezo unaofuata ni dhidi ya Yanga. Na taarifa zilizopo ni kwamba Pablo Franco huenda akaondolewa ndani ya kikosi cha Simba ifikapo kwenye mchezo huo tu. Endapo atapoteza basi safari yake itafika kikomo. Je, ni yapi ambayo amefunguka kocha huyo Pablo Franco? Kocha Pablo Franco ameweza kueleza tangu akiwa huko Afrika ya Kusini, amesema kwamba namna ambavyo aliingia mkataba na klabu ya Simba ameshindwa kukifanya kile ambacho walimwambia akifanye. Hivyo yeye ambacho anasubiri kwa sasa ni kuona viongozi nini watakachoamua, aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo ama aondoke, kwani tayari mkataba ambao aliingia na klabu ya Simba ni kuifikisha klabu ya Simba hatua ya nusu fainali, jambo ambalo limeshindikana na hivyo safari yake kuonekana kuwa ngumu zaidi. Yeye mwenyewe pia ameweza kufunguka kwamba anachosubiri ni viongozi nini haswa ambacho watakiamua, kwani mkataba wake bado unaendelea kumruhusu kuwepo ndani ya klabu ya Simba, hivyo bado anawatazama viongozi wa Simba nini ambacho watakiamua. Kwa upande wako, unadhani Pablo Franco aendelee kusalia ndani ya klabu ya Simba ama ndio safari yake ifike kikomo kutokana na mfumo labda ni kama hivi unamkataa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.